Asifiwe. Tusalimiane vizuri. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutuleta pamoja. Let us appreciate the servants of God in the house. Pigia watumishi wa Bwana makofi mazuri. Amen. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Na nimesimama hapa mbele yako, Yesu akiwa ndani yangu nimeokoka, na ninajua ya kwamba jina langu liko katika kitabu cha uzima wa milele. Praise the Lord. Salimia jirani, mwambie Pastor Ben amekusalimia. Amen. Sasa ningependa niweze kushukuru Bwana sana kwa sababu ya kunifanya nikuwe katika madhabahu ya kanisa letu la Juja. Kanisa hili tunalipenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu watumishi wa Bwana wako na mioyo mizuri. Reverend Moses na Reverend Miriam tunawapenda sana. Roho zenu ni safi, mwito wenu ni straight, hauna ile ya kushika laini na kukata ingine na kuangusha ingine. Hii mambo ni ya kiroho, ile kiroho safi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni baraka kuwa na mtumishi wa Bwana ambaye mnajua ya kwamba hana maneno baya, hana ile maconfusion, ile mambo ambayo inafanya watu wasikie kama kuokoka ni mzigo. Nimetembea na wao 4 years na ninajua ya kwamba wokovu na vile wana express salvation is not a burden. Praise the Lord. Inakuwa ni kazi ya Bwana and the yoke of the Lord ni nyepesi. Na tunatukuza Bwana kwa sababu yenu, na tena ninaheshimu Mungu kwa sababu ya kuniruhusu nisimame hapa kwenye madhabahu yenu, na nina imani ya kwamba kwa sababu ya neema kubwa ambayo Mungu ameweka juu yenu, kupitia hiyo neema Mungu atanitumia kuwa baraka kwa kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekuja na salamu za mke wangu Pastor Miriam kutoka Utawala. Sasa mpokee salamu zake. Na tena za watu ambao walijua ninakuja, including my son. Aliniambia huko unaenda, enda usalimiane. Sasa hakuwa anajua kabisa, it was not very clear to him daddy anaenda wapi. Lakini akaniambia huko unaenda usalimiane. Amen. So Mungu awabariki kwa sababu ya kupokea salamu za Utawala, na tumewakaribisha Utawala. Amen. So nimekuja na wadugu ambao tunafanya kazi pamoja. I have a team ambao comprises of the protocol and the security. Tunatembea pamoja na wao, na kwa sababu wako hapa ningeomba wasimame tu. Mnaweza kusimama. Amen. Amen. Hawa wadugu ni wale wanasemanga ya kwamba pastor hawezi enda peke yake. Kwenye kwote ninaenda utawakuta wako hapo, wengine walikuja hata mbele yetu na ni wa baraka sana. Kwa hivyo ningeomba tu nisaidie, we appreciate them. And hawa wako hapa mbele ni wataje majina, ndio mkikutana na wao na hapo unaweza kuwaita jina lake. Huyu wako hapa na tai ya red anaitwa Minister Zack. Aha. Yule ako pande ile anaitwa Kahindi. Alafu tuna ndugu Kaketi. Kahindi ndio hana mahali ya kukaa, atabakia kusimama. Sasa tuko na Mr. Demo. Mr. Demo pia ameshikana na sisi and the son is there. Kwa mnasalimiana. Aha. Niko na leader wetu wa men anaitwa Macharia, ndio ule pale. Na tena tuko na Francis wenye wamesimama pamoja. Yule amesimama pale anaitwa Maina.
Na yule ako kule kwa mlango huko anaitwa Hosea Victor. Amen. So nimeintroduce watu wangu wote. Kuna wengine pale. Ya, ule anaitwa Benedict. Aha. Na ule anaitwa Raphael. Amen. Tena kuna mwingine anaitwa Charles, ako huko. Na nilikuwa nimesema ibada ya kwanza ya kwamba kanisa yetu si ya wadugu peke yake. Sema ya kwamba na CFF ya Utawala niliona kama ni ya brothers only. Tuko wote, ni vile pastor ni mzee akaletwa na wazee wenzake. Praise the Lord. Tena niweze kushukuru kwa sababu ya uongozi wa kanisa hili, kwa sababu ya kuruhusu nikuje, na tena nishukuru kwa sababu yako kupatikana katika ibada hii. I believe it is going to change something in your life permanently in the name of the Lord. Najua kuna kitu ambacho tutaunganisha, tutashikanisha, itapata flow ndio iweze kusonga mbele to generations na ilete baraka kwako kwa jina la Bwana. Hallelujah. Amen. Sasa ninataka nizungumze kwa dakika chache kuhusu jambo ambalo linaweza kushika maisha yako, lifunge maisha yako, ushindagwe ni nini ilifanyika, na ukijaribu kufanya mambo ya maisha ya kawaida unakuta ya kwamba mambo haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua vile ambavyo Mungu ametuumba, ametuumba kwa mfano wake. The Bible says that we are created in his own and his likeness is the attributes of God, is who God is in us. And therefore, if God is big, ninasema kama Mungu ni mkubwa, hata wewe inafaa ukue. At least unajulikana, uko na influence. Kuna vile ambavyo ukitokea mahali kuna heshima una command. Are we together? Ukifanya biashara kuna ile influence uko naye katika ile field. Because ukiangalia dunia yote, it is influence of God. Are you understanding me? Unanielewa? Kila mahali utaenda katika dunia lazima kutajwe Mungu. Hata wale ambao hawaamini Mungu wanatajaga yeye, lakini wanasema hatumuamini. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo jina la Bwana halipo katika dunia yote. Imagine hiyo ndio kiwango ambaye Mungu anataka tuishi. Anataka tukae hivyo. Yaani ukiwa hapa Juja, Thika inakujua, Murang'a inakujua, Nairobi inakujua, Ruiru yote hakuna mtu hatambui ya kwamba unaishi. Ukitoka nje ya mipaka ya Nairobi, ukitokea tu mahali namna hii, unakuta ya kwamba unatajwa pale. Kwa sababu the attributes of God, the likeness of God, tayari Mungu ameitengeneza na ameiweka ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Asante kwa kupigia Bwana Yesu makofi madogo. Amen. Amen. Now, when we talk about the fall of man, ile kitu ambayo iliondoka wakati mtu amefanya dhambi is that likeness. Ni hiyo greatness, ni hiyo influence, is that power, is that anointing, is that glory, is that presence ambayo Mungu anatembeaga nayo yeye mwenyewe. I believe wakati tunakuja kwa ibada tunasema tunataka kuona utukufu wa Bwana. Hallelujah. Tunataka kuona nguvu za Bwana. Tumekuja Mungu atuponye. Tumekuja Mungu atuinue. Tumekuja tubarikiwe. Hata tukisalimiana pale, tumekuja tubarikiwe. Tumekuja tubarikiwe. Tumekuja tuone mkono wa Bwana. Glory to God. Because vile ambavyo Mungu anataka tuishi ni hivyo unasema. What you are speaking is what God is, and that is what God wants you to live.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile kitu ambacho tunaongeanga is an implication of your heart. Ni vile moyo wako ulivyo. Unazungumzanga vile wewe ulivyo mwenyewe. Na kwa sababu unaongea kwamba Mungu ukinibariki, you give me a name, you make me great in this city, Lord, I will praise your name. That greatness in the beginning ilikuwa ndani ya mtu. When the man fall, ndio iliondoka tu. Yaani ikaondoka tu. Kwa sababu tuliondoka kwa Mungu. Na Mungu ndiye anapeana hizo vitu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa tuliingia tena kwa kitu kingine ambayo ni counterfeit. Inajifananisha ni kama ufalme, ni kama iko na mambo mazuri, ni kama iko na mema, yani ni kama iko na nguvu, lakini tukiangalia kwa undani, it is a twisted kind of a thing. Mahali pale there are so many knots ambazo ni za giza, hatuelewi. Ikundo hizo, vikundo hizo hatuzielewi kabisa, zinaweza kufanya tutokee wapi kwa maisha. Ndio maana Yesu alikuja to unknot, is it? Kufungua hizo na kuziondoa, ndio sisi turudishwe katika uwepo. Kwa hivyo salvation, one thing it does ni kutushukua. Inatutoa kutoka kwa giza, inatuleta katika, inatuleta wapi? In the light. Ndio maana Colossians 1:13 inasema ya kwamba he has rescued us, yani he has redeemed us. Tukiwekewa kwa screen itakuwa mzuri. Colossians 1:13, ndio tuweze kuisoma pamoja, na nina imani ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo si kuokoka, hata kama uliokoka ukiwa Juja na haujawahi kutoka Juja, in the spirit world something happened. A transfer happened. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna transfer ambayo ilifanyika, na hiyo transfer ndio hiyo Bible inatueleza hapa. He has delivered us from the power of darkness and conferred us into the kingdom, the kingdom of his Son, the kingdom of his love. The Son Christ and the love of the Father ndio tumeingia kwake wakati tumeokoka. Ambia jirani ya kwamba I am the kingdom of light and love. Na kutokana na upendo wa Mungu, he intends tukaishi, tukasimame in our place of Eden, ama katika Eden yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Eden ni mahali ambapo Mungu unakutana na yeye. Ni mahali ambapo kuna abundance. Ni mahali ambapo ni presence ya Mungu. Ni mahali ambapo kuna dominion. Ni mahali ambapo kuna wisdom ya Mungu. Ni mahali ambapo there is no limitations. That place ndio Yesu alikuja by his love in his kingdom tukaweze kuingia na kutawala. Mahali hapo ambapo kuna hiyo influence na dominion na power ya Mungu. Is somebody understanding me? Ndio Mungu alikuja atuweke. Na wakati ambapo Mungu ametuweka hapo, nataka nikuambie ya kwamba vitu nyingi tunang'ang'ana naye kwa maisha, vita nyingi tunapigana kwa maisha, wakati tumerudi hapo itakuwa imeisha. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Haleluya. Itakuwa imeisha. Na mimi nimetamani kuona watu wa Mungu, mtu wa Mungu akiwa amerudi mahali pale, mahali pa utukufu na neema, mahali pa breakthroughs, mahali ambapo unasema kitu na inakuwa milele yote, hivyo umesema. Haleluya. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo tuko na Mungu hapa duniani. Yaani ukiingia tu mahali namna hii kunakuwa ni tofauti kwa sababu ya uwepo ambao umeubeba. Ukiingia tu mahali namna hii, shida ilikuwa mahali pale inaisha. Kwa sababu kama ni shida ya pesa unatatua hapo hapo.
Naambia msisumbuke tena, msikuwe na shida tena. Ni gapi? Hata hauendi kwa M-Pesa, iko kwa mfuko. Ndio unabeba kama pocket money. The need of someone else inakuwa kama ni pocket money kwako. Ni ya impulses. Yaani unaingia tu mahali unaweza kusema na hii kiatu ni kazuri, naweza buy hata bila kubudget mwezi mzima. Si hapo ndio Mungu anataka tukue jameni? Si hapo ndio Mungu anatuigisha? Si hapo ndio Mungu anataka tusimame? I come to tell you in the name of the Lord, there is space for you in God. Kuna space yako ndani ya Mungu. Na hapo ndio Mungu anataka tukae. Kwa hivyo wakati ambapo tulikuwa kwenye dhambi, katika ile muanguko, in that nature ambao ilituzuilia kupatana na Mungu, tuliishi katika darkness. Tuliishi katika giza. Tuliishi katika mambo mabaya. Hatukutambua vile Mungu anaweza kufanya maisha yetu. Hatukutambua nguvu za Bwana na kazi kubwa ambazo zinaweza kufanya kutubadilisha tukaishi vile ambavyo Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema ya kwamba kuishi maisha ya vitu dogo dogo sio sehemu yangu. Na mahali ilinifurahisha sana ni mahali alisema ya kwamba kuwa na kakanisa kadogo kadogo sio maono yangu. Nikasikia imeniguza. Alafu akasema hivi, nikawibo anaibanga tu, anasema kuwa mfanyi biashara mdogo hiyo sio vision. Praise the Lord. Kila mtu anakuwaga na vision kuu. Watu wenye wako na vision kubwa, haleluya. Sasa hiyo vision ndio tunataka tutengeneze njia ambayo utaifikia. Na kuifikia ni kwanza kujua ya kwamba hata kama unaishi kwenu na wakati uliokoka haukuhama kwenu, in the spiritual realm something happened. Ulitolewa kwenye giza, ukaingizwa kwenye mwangaza, ukaingizwa kwenye nuru ya Bwana. Na that place is a place ambayo Bible inatuambia he has delivered us from the power of darkness. Yaani ametukomboa. Tunahitaji kufahamu ya kwamba kuna kazi ambayo inaendelea ndani yetu ya kutolewa vitu ambazo zinasikiaga hazitaki Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema wengi wetu wakati tulizaliwa hata hatukupelekwa Sunday school. Hatukupelekwa mahali ya kujua Mungu. Na kama ulipelekwa Sunday school, ukafundishwa mambo ya Sunday school, na ukakuwa ukiwa Sunday school ukaingia kwa youth na ukaendelea, uko na bahati. You are very lucky. You are privileged. Wengi hatukuonyeshwa kanisa. By the way, ulikuwa unakuja kwa family. Mahali unafunguka tu macho namna hii, unakuta ni muratina inawekwa hapo, ndio inakaribisha watu kama chai. Vile unawekaga thermos kwa meza, mgeni akikuja anapewa. Sisi mahali tulifungukia namna hii, tulifungukia tukakutana na mtungi ya muratina ya 20 liters. Wewe unaona tulifanya nini? Kama ndio inakaribisha wageni, si tayari ilikuwa ndani yetu. Tuliendelea nayo kutoka hapo, ikaenda ika advance, ikakuwa vitu zingine. Yaani hatukutokea kwa Mungu. Kwa hivyo ndani yetu kukawa na ile resistance na opposition ya mambo ya Mungu. Ninajua hapa kuna mtu alipewa habari ya Mungu akakataa. Na si mara moja. Unahubiriwa tu, unaambiwa Yesu anakupenda, kuja kwa Yesu ni kuzuri, utabarikiwa, utafanywa. Lakini unasikia hata kama kuna baraka hauta. Ati kuna uzima wa milele hauta. Akuja utapewa pesa hauta. Hautaki. Sio wewe haukuwa hautaki, lakini kuna vitu ndani yako ambazo zilikuwa zinasema mambo ya hiyo Mungu hatutaki. Ndio maana saa hii unasikia kuna watu wamesema ya kwamba Mungu yenu si Mungu ye. Si, shida yao ni mahali ambapo walitokea.
Maanake waliintroduciwa Mungu ambaye si wa mbinguni, Mungu wa milima, Mungu wa mvua, Mungu wa msituni. Sasa wao wanasikia wako driven kwa miungu ya kilima. Sasa ukiwauliza tunaenda maombi namna gani kwa kilima? Gaita dhaya. Kwa sababu kuna vitu zilitengenezeka ndani yao zinawaambia kwa Mungu yao iko pande hiyo. Sasa mtu kama huyo, na sisi wengi wetu tulikuwa namna hiyo, unafikiria kutembea na mambo ya Mungu ni rahisi? There is a lot of opposition ambayo inazuilia the willing God, the powerful God, the mighty God aweze kufanya kazi ndani yetu. It is my prayer in the name of Jesus that kwamba hizo hindrances, hizo vizuizi na limitations, the Lord by his power and the anointing of God over this altar zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Tunaenda kushika sehemu yetu na kutawala. Tunaenda kufanya mambo isiyo ya kawaida katika jina la Bwana Yesu. There is the power, there is the anointing, there is the Spirit of God that delivers men and anoints them and restores them and makes them great. Praise the name of the Lord. He is telling Abraham, and I will make your name great. One of the promises in the Bible is to be made great. There are great people in this place. It's only that kuna vitu ambazo zinazuilia that greatness ifikie viwango yake. Viwango yake inazuilia hiyo kutajika ifikie viwango zake. Hiyo kuendelea ifikie viwango zake. Na leo hiyo kifuniko inaondoka in the name of the Lord. Somebody say hallelujah. Hey, praise be to God. Na wakati ambapo uko kwa Mungu, Mungu huwaga anatawala kupitia nini? Kupitia utakatifu, holiness, kupitia righteousness. Si ndio? Kwa hivyo wakati ambapo tulikuwa katika hiyo giza, mjue ya kwamba sio utakatifu ulifanya kazi ndani yetu. Ni ukweli ama si ukweli? Si utakatifu ilifanya kazi. Kuna vitu zilikuwa zinatuambia ya kwamba mambo ya dunia ni mazuri, ulevi ni mzuri, kukula tubako sio baya, usherati si baya, kuiba sio vibaya. Yani tulikuwa tu free. Na wakati ambapo tulifanya zile vitu, tukajenga mazoea, tukajenga a spiritual structure ndani yetu ambayo mpaka wakati tumeokoka na tumehamishwa kutoka kwa giza, tumeingia kwa nuru, tunasikiaga ya kwamba kuna kiu ya tubako ndani yetu, kwa sababu ilije na haijawahi kuondoka. Unasikiaga kuna vitu ambazo zinakuzuilia kutenda wema. Kuna vitu ambazo zinakuambia kuwa na wivu na huyu kwa sababu aliolewa mbele yako, kuwa na wivu na huyu kwa sababu amefaulu katika biashara. Yaani unakuta hata kama umeokoka kuna ile kiwivu uko naye, wivu ambaye haitabuliki, hata wewe hauielewi. Ukiona mtu tu ameinuka kidogo namna hii, hata kumsalimia hivi na mkono inakuwa ni tatizo. Unaomba, unafunga, unaambia Bwana niondolee hii wivu, lakini hata saa hiyo ukitokea tu namna hii ndio unasikia imeongezeka kiwango. Sasa kama ulikuwa unashukia watu 9, wamefika 11, na unaendelea tu namna hiyo. Kuna watu ambao wameshindwa kuachana na mambo ya dhambi na wako katika nini? Katika light. Na ujue ukiwa katika light, hata ukifanya dhambi gani utaonwa. Praise the Lord. Ndio unasikiaga ya kwamba hey, huyo hata kama ameokoka bado anafanya nini? Ni akudaga. Bado anakunda. Hata kama ameokoka anafanya nini? Na wale ambao hawajaokoka mbona hawasemi juu yao? Get it right. Ni kwa sababu hao wako kwa na wewe uko kwa nu. Sasa lazima uonwe. Ukifanya kausharati namna hii inaenda kijiji yote mzima. Jaribu upigane na jirani vita hivi, muongane, utaisikia mpaka kwa social media na ina sako, huyu ameokoka, inaweka ile arrow namna hii, huyu ni wa kanisa ya si ya hii, nyinyi mnasema ya CFF, si ya hii, ni wa hiyo kanisa yao.
Inawekwa namna hii. Huyu ni mama ya kanisa. Yaani huyu ni mzee ya kanisa alipigania mama. Kwa nini huyo mwingine haongewi juu yake? Kwa sababu huyu ako kwa light. Mmoja ako kwa giza haonekani, mwingine ako kwa light ndiye anasema juu yake. Maana yake ukiwa kwa light hauwezi jificha. You cannot hide yourself. Hey, praise the name of the Lord. Na wakati utafanya kitu usikie ya kwamba haijaongewa juu yake, hata wewe mwenyewe umeinyamazia na imefunikwa, bado uko kwa giza. Bado uko kwa giza. Na wakati ambapo tumetoka kwa giza, tumekuja kwa Mungu, tunatengenezagwa ndio tutoshe katika mahali yetu ya baraka. Na Bwana akubariki, kwa sababu hapo ndio mahali unaingia, na mlango Bwana ameufungua, na neema Bwana ameashiria. Unless you limit yourself, madhabahu haya ina uwezo wa kukupeleka mbali. Madhabahu hii ina uwezo wa kukuinua sana. Praise the name of the Lord. The God's plan or the plan of God iko katika hii madhabahu. Ndio maana imekufutia. Alafu ushikane naye, ikuweke katika light, then it project you to the highest levels of the life that you desire. Salimia jirani, mwambie there is somewhere you are going. Msalimie vizuri, mwambie kuna mahali unaenda. Hallelujah. Now let us see this thing ambayo wakati ambapo tulikuwa kwa giza ilituingia, alafu tuone tutatoka namna gani ndio tubarikiwe kwa jina la Yesu. Ni wangapi wanasema ya kwamba I am tired of this level? Hey, praise the Lord. I am tired of this level. Let it be known today, you are tired of just remaining there. You lift your eyes. You see the far you can be able to go. And you start moving forward. You start moving forward. You start making progress. You move from out from that structure imekufungia. You break through and you make an impact. Tusalimiane, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema hivi. I read Psalm 58, 3 and 5. Psalm 58, I read verse 3 and 5. Bible inasema, the wicked are estranged from the womb. They go astray as soon as they are born, speaking lies. Nani alionyesha watu kufanya dhambi? Hatuongei juu yako, tunaongea kuhusu wale watu hawajaokoka. Nani aliwafundisha kufanya dhambi? Si walikuja tu katika dunia wakakuta kuna dhambi, na wakaingia kwenye hizo dhambi na wakaanza kufanya dhambi. Sasa huyu mtu wa Mungu anasema the wicked are estranged from the womb. Kuwa estranged ni kutoka kwenye boma, ni kutoka katika nyumba. Kwa hivyo we were estranged from the light from birth, kwa sababu tulizaliwa katika hali ya fallen nature. Nilisema katika ibada ya kwanza, hakuna mtu alizaliwa akiwa ameokoka, ama kunaye? Bwana Yesu asifiwe. Si zote ni kuhubiriwa, tumehubiriwa, tukaletewa neno la Bwana tukaokoka. Hakuna mtu hata mmoja katika dunia hii, hata wale wanasemaga ya kwamba mimi hakuna vile niliombewa salvation, it is a lie, ni urongo. Sisi zote tulipiga magoti na tukaambiwa rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Tukasema Bwana Yesu, nimekuja kwako uniokoe, unisamehe dhambi. Ni dhambi gani ulikuwa unatubu na wengine walikuwa wadogo? Ni a fallen man. Praise the Lord. Na kwa hivyo that nature ya kuwa tumeanguka yenye shaitani aliingiza ndani yetu wakati tulitoka kwa mwangaza tukaingia kwa giza, that nature ndio huaga ina attract, inafutia dhambi kwetu. Hiyo nature ndio inafanyaga tujikute tumeanguka, kwa sababu nature ndio inaangushaga mtu. Kwa hivyo ndani yetu tunakuta ya kwamba kuna kautawala ambayo inapigana na utawala ya Mungu na kako na nguvu.
Kako na nguvu kwa sababu tunakapatiaga chakula. We feed it. Na ile kitu ambayo tunapatia chakula huwaga inakuwa, si ndio watu wa Mungu? Si ndio watu wa Mungu? Kila kitu ambao una feed, it grows. Kwa hivyo that nature ambao una feed kwa kuangalia, una feed kwa kusikia, unaangalia pornography, unaangalia watu wanafanya mambo mabaya, unaangalia nini, unasikia vile ambavyo dunia inaenda, huyu aliua huyu, kila kitu. We feed that nature. When we feed that nature na imegrow ndani yetu, inaanzaga kutoa matunda yake. Inaanzaga kutoa the fruit. Bible inasema ya kwamba we have the fruit of the Holy Spirit, ambayo ni love, ambayo ni nini, zote zimewekwa hapo, uvumilivu, kila kitu. Praise the Lord. Do you know if you don't feed your spirit, haiwezi ikatoa matunda? Tunaongea jameni. Do you know if you don't feed your spirit, hata kama iko ndani yako, haitatoa matunda. Utakuta kuna hatred, utakuta kuna sexual immorality, utakuta kuna kila kitu, kwa sababu you don't feed your spirit, your spirit person na the right material. Una feed Roho Mtakatifu. Vitu za Roho Mtakatifu ndio zinatoka ndani yako. When you feed iniquity or wickedness, hiyo kitu ambayo ilifanya tukue estranged, tukatolewa kwa Mungu, tukakuwa estranged wives. Sasa vile tumerudi kwa nuru na tumesema ya kwamba God kupitia Yesu tumekuwa reconciled. That thing ambayo iliubika ndani yetu, we continue feeding it, itaendelea kutufanya matunda ambayo ilifanya tukue estranged. You understand me? You understand me? Na fruit yake inakuwaga ni kitu kinaitwa sin. As long as you sin, ukiwa umeokoka, ni kusema ya kwamba there are levels za kiroho za Mungu hauwezi ukafika. Kuna nguvu na hatua zingine za kuelewa mambo ya Mungu hauwezi ukafika. Kuna utukufu hauwezi ukapitia naye. Yes, utakuwa na testimony, utakuwa na ushuhuda, lakini manifestation ya testimony yako itakuwa ni karibu na zero. Praise the Lord. Kwa sababu mtu ambaye anafanya dhambi na hiyo iniquity iko ndani yake, huaga ina reduce your thinking, ina reduce mawazo, ina reduce your understanding. And therefore utakuta vile ambavyo unaendelea, understanding yako ya kufanya biashara inaendelea kuharibika, ama unaanza kuleta vitu zingine unachanganya, unaleta magendo unachanganya. Praise the name of the Lord. Ninawasalimia kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa hiyo kitu wakati ambapo tunaifeed, hii inaitwa wickedness. Hiyo inaitwa wickedness. What it does, it produces ile kitu ambayo inawekwa, ile kitu iko katika 3:23 Romans ambayo inasema the wages of sin is death. Hallelujah. Kwa hivyo unakuta ya kwamba mikono yako badala ya kubariki, maisha yako badala ikuwe makubwa, inaendelea kuwa madogo. Badala ya baraka, unaona mambo yamekuwa mazito. Why? Kwa sababu the structure ya wickedness bado iko na nguvu ndani yako, inakutawala, inakutoa kwa Mungu. Hallelujah. Bado inazaa matunda ndani yako, kusema bado iko hai. It is alive because it cannot bear fruit if it is dead. Are you getting what I'm saying? So wakati utakuta ya kwamba you are in sin, na sitaki kusema mambo ya dhambi kwa sababu dhambi ni aina nyingi na hakuna mtu ambaye hajui akifanya dhambi. Ni kujua ya kwamba unatoa matunda ya nini? Ya wickedness ama matunda ya uovu. Na matunda ya uovu inakuwaga ni dhambi. Na kama unatoa matunda yake ni kusema iko hai ndani yako. That means tunaweza tukasema ya kwamba you are estranged. Kuwa estranged ni kusema ya kwamba hauna right za kupokea vitu kutoka kwa mzee. Ile provision imeondoka. Uta struggle ukiwa Mtu akiwa estranged ni kusema ya kwamba hajaolewa. Either ni estranged mzee ama ni estranged mama. Ameolewa ama bado hajaolewa. Si bado ako na ile identity. This is husband too. This is wife too. Lakini ile connection yao imekatika. Meaning the flow ya maagano yao haifanyi kazi. Ile provision ya mzee kwa mama haipo. Ile provision ya mama kwa bwana yake there isn't. Sasa tunakaa tukiwa disconnected. Na tunakaa hivyo. Na hivyo ndivyo tumekaa katika nyumba ya Bwana siku nyingi. Ninaomba ya kwamba Bwana aturudishe katika nafasi zetu. We are no more estranged. Tuvunje hiyo kitu inafanya tukue estranged. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuiondoe sasa. Alafu tuambie Mungu ya kwamba we want to flow in your presence, in your anointing and power, in the name of the Lord Jesus. Na hapo ndio sisi zote tunatamani. Sisi zote tunatamani kuona tumefanikiwa na tumefaulu na tumebarikiwa. Na nani anabariki watu jameni? It is God of heaven. Vitu zote ziko na yeye. Na sasa ile kitu ambayo unahitaji, hata hiyo imefanya unafunga, unaenda kwa mlima, unatafuta uso wa Mungu. He has it. He has it. Every good gift, the Bible says in James 1:17, comes from God. All good things that you desire and you deserve, the Lord has it. Wanamwaga kuwa imenine guo. Hallelujah. Mungu ako na? Mungu ako naye. Na leo tunaambia Mungu ya kwamba hii kagap kamekuwa hapa, tunakaondoa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hiyo iniquity, hiyo mjengo ambayo shetani huaga anajenga kupitia dhambi ndani yetu, tunaubomoa kwa jina la Yesu. Hiyo mjengo ambaye adui anajenga wa iniquity, uproduce matunda ya iniquity, ndiye atuclaim na aseme ya kwamba kama tunafanya hivi, sisi si wa Mungu, hatuna haki ya kupokea vitu za Mungu, hatuna haki ya kubarikiwa, hatuna haki ya kuinuliwa. Tunaiondoa leo kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Si tunaweza kusimama tuombe? Praise the Lord. And when you stand on your feet, I want you to do this one thing. Ninataka tu tuangalie, uangalie tu ile mambo ambayo imekuwa ikifanya uhusiano wako na Mungu unaharibika. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Uangalie tu. I will give you a minute. You examine yourself. Ujiangalie vizuri, upime moyo wako vizuri, uone ni dhambi gani ambayo huaga unaanguka kwa haraka ndani yake. Alafu ujue hiyo dhambi tutaitubu. Tukiitubu tuambie Mungu ya kwamba hiyo mjengo ambaye adui anatumia. Are we together? Watu wa Mungu tuko pamoja? Are we together? Hiyo mjengo ambaye shetani amejenga tunaubomoa leo, na matunda yake haitatokea kwetu tena. Imagine tukikutana kanisa kama hii, vile ambavyo tumekuja na sisi zote, kila mtu amebeba nguvu za Mungu. What will happen? Mapepo watakuwa wanakuja hapa, maagent wa shetani wanakuja hapa, hata hakuna mtu anawaambia watoke. Ile moto tumejaza kwa nyumba ya Bwana, shetani anakuwa hana nafasi kabisa, hana nafasi kabisa. Unaingia kwa biashara na hiyo uwepo, ni hirizi gani inaweza kusimama? Ni devil worship gani anaweza kuja kuroga biashara yako? Wakienda kufanya maagano naye, wanakuta ni moto wa kuotea mbali. Anasema ya kwamba ile hatuguzi. There is level ambao Mungu anaweza kukuweka mpaka shetani akikuangalia anakuwa hana kitu ya kufanya na wewe. Hallelujah. But because of this structure ambayo ni ya iniquity inafanya kazi ndani yetu, inafanyaga ya kwamba wakati mwingine unakuta kuna vitu za shetani zinaonekana katika nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia hata hutaki kusupport kazi ya Mungu, unasikia hautaki hata kuja ibada, unasikia kuongea vibaya kuhusu watu wa Mungu, kuhusu wadugu na wadada ambao mnasoma pamoja. Ukimwangalia tu namna hii mpaka unapima macho, unamwangalia tu manyira namna hii, naye akiona hiyo manyira anajua ya kwamba tuko na vita na wewe. Anaenda anaambia Mungu, na hiyo macho naifuga, hiyo macho naishika, naizima isione tena, iliniangalia manyira. Alafu sasa tunakutana kwa ibada, tunainua mikono, tunaambia Bwana tutembelee, Baba tutembelee, Baba tukumbuke, Baba tuguze. Anashindwa, nitaguza nani? Ni nani nitatembelea? Baba tubariki, ni nani nitabariki? Mungu tuinue, ni nani nitainua? Kwa sababu already the structure iniquity ina produce matu. Na unakulisha wengine, kwa sababu tunda likitoka lazima likuliwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa just take a minute, uambie Bwana, hii dhambi nimeshindana naye. Usiogope, fuga tu macho yako. Fuga tu macho yako. Fuga tu macho yako. Ujiombee kwa dakika 2. Na uambie Mungu ya kwamba nimejua si kupenda kwangu. Ni kwa sababu ni tunda ya kitu iko ndani yangu. Ni mazao ya vitu ziko katika tumbo yangu na ziko kwenye nafsi yangu. Baba, nimekuja siku ya leo kukuambia ya kwamba mimi sipendagi kufanya hii dhambi. It is good you confess and you repent the sin before the Lord. Hallelujah. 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 Mwambie Mungu, singependa kutembea na hii hali. Hii ni hali inaleta aibu. Hii ni dhambi inafanyaga nisikia kwamba sina confidence katika kutumikia Bwana. Sina confidence katika kufanya kazi ya Mungu. Hii ni hali ambayo imekuwa imenizuilia na imepigana na maisha yangu kwa miaka nyingi. Baba, nimekuja kwako. Unihurumie na uniokoe. Unisaidie. Mimi nimeamua ya kwamba wewe ndio nitaishia. Wewe ndiye nitafanyia kazi. Nitaishi kwako. Lakini Mungu, kuna vitu ambazo zinanizuilia, zinanipinga, vitu ambazo ziko katika maisha yangu zinafanya nipitie katika aibu na uchungu, nipitie katika mateso, nipitie katika shida, nipitie katika mambo ambayo sio mazuri. Enda mbele za Bwana uombe. Uombe tu, uambie Mungu nisaidie leo. Uambie Mungu nifungue leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shetagambala balakusanda baba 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 baba. This iniquity ndio imefanya sauti ya Mungu ipotee kwenye masikio yako. Ndio imefanya baraka za Bwana zikose kuonekana kwako. In the name of the Lord Jesus, just pray to the Lord. Uachilie tu moyo wako ujiombee. Uachilie tu moyo wako ujiombee. Na uambie Mungu, ninaomba unibariki. Ninaomba unibadilishie hali hii. Ninaomba Bwana unikumbuke. Ninaomba Bwana unibariki. In the name of the Lord Jesus, it is a desire of my heart to be a blessing to the community, to be a role model to my family. Lakini Mungu akiniangalia, wanaona maisha yangu, wanaona vile ninaishi si mazuri. Baba, ninaomba niokoe siku ya leo. Hata wale wasiokoka Bwana wakutamani kunipitia, waje kwa wokovu kunipitia. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. We worship your holy name. Father, we know and we understand. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Mwenye nguvu ni wewe. Mwenye uweza ni wewe. Mwenye mamlaka ni wewe. Mwenye uwezo ni wewe. Lord, labashekena masaka ya tororo babozata. Labeko zipi kanaruka sotaya. Bandamba tororo kozereke talabala palakuzata.
Intemenolo palakuzanda lepanakuzato kotokotala babababaya intarebagatokozanda barikatai. In the name of the Lord Jesus. Lord, we give you praise. Lord, we give you honor. Kwa jina la Yesu. Sasa rudia nyuma yangu tuende pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda kwa moyo wangu wote. Na siku ya leo nimeleta shukurani kwako kwa sababu ya kunitoa kwa giza ukanileta katika mwangaza wako. Asante Baba kwa kunilipia gharama. Na siku ya leo kwa damu ya Yesu, Baba, nimesimama mbele zako, ninaungama na kutubu dhambi zangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisafishe, ninaomba unioshe kwa jina la Yesu, kupitia hii damu ya Kristo na agano iliyo damu yake. Kila agano la uovu ambalo linafanya kazi ndani yangu, wenye walifanya iingie ndani yangu, Baba, ninatubu kwa niaba yao. Yenye nilifanya mimi ikaingia ndani yangu, ninaomba unisamehe. Na kupitia agano la damu ya Yesu naharibu hiyo maagano, maagano ya uovu, maagano ya wickedness ambayo imesimama na inatoa matunda ndani yangu. Kutoka leo ninaomba kwa jina la Yesu, sadaka zenye zilitolewa zifutwe sasa kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Maneno yote yalisemwa na matendo yalifanyika, hiyo madhabahu ikafanya kazi ya uovu ndani yangu. Leo ninatumbu na ninaharibu hiyo maneno, ninaya cancel, ninayamaliza nguvu. I renounce that covenant in the name of Jesus. Sasa ukuhani wake ambao umekuwa ukitumika, I overthrow it. The sacrifices zenye walitoa ninaharibu sasa, na kwa damu ya Yesu hati zote ziliandikwa ninazifuta, kalenda zao zote ninazifuta. That pattern ya hiyo dhambi sasa imeondoka kwangu, and every iniquity in me, kupitia damu ya Yesu, I brought you out. Be blotted out. Be blotted out. Together with your powers, with your dominion, with your authority, with your spirit. Get out of me. Get out of me. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, mjengo uliojenga ndani yangu ubomoke sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Token yenu na sign zenu nazifuta juu yangu kwa jina la Yesu. Your promises, therefore, kupitia hii iniquity nimeiondoa sasa kwa jina la Yesu. Sasa enda mbele za Bwana kwa dakika mbili ujiombee. Shetakapakatorobabobuzida lamba temalino bozadarikabo bambambambambambambabakoterebo imate kazokatorekezekete banda basokota kuzalikali baba babaya. That barrier yenye imekuwa imekushika intamazando bakotayetari kazidaya, hiyo mkono wa shetani umekuwa umefanya kazi juu yako. Betarima zideria imperekezeketeri kali baba babaya. Hiyo giza imekuwa imefunga njia zako na imefunga milango ya maisha yako. Besata kosa la kubinai impenoza kutiki pokotayanda. Omba kabisa kwa jina la Yesu. Jifungue sasa. The Lord is here. His presence is here. The power of heaven is here. Omba kabisa kwa jina la Yesu. Omba kabisa kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye atabeba moto Atabeba fire ya Mungu. Kuna watu watatembea na vipawa ya Mungu. Kuna watu watatembea na utukufu. Kuna watu watatembea na wisdom. Kuna watu watatembea na neema isiyo ya kipekee. Kibali itafungua milango kwako. Omba kabisa, omba kabisa, jiachilie, jiachilie kabisa kwa jina la Yesu. Kuna minyororo inavunjika. Hey, in the name of Jesus. Kuna mamlaka ya giza inaondoka. Kuna mamlaka ya giza inavunjika. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wacha moto wa Mungu uteketeze hiyo makao ambayo shetani alitengeneza ndani yako. The fire of God in this service. Kuna kazi kubwa inafanya. Kuna kuteketezwa kwa makao yote ya mapepo. In the name of Jesus. Every dwelling of iniquity in your life, in the name of Jesus, tunaachilia moto. Ndio hiyo moto iteketeze, ichomeke kwa jina la Yesu, ichomeke kwa jina la Yesu, ichomeke kwa jina la Yesu. Omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa, Bwana anakufungua. Omba kabisa, Bwana anakuweka huru. Omba kabisa, Mungu anakuinua. Omba kabisa, omba kabisa, kuna breakthrough. Omba kabisa, kuna milango Bwana amefungua. Hapa utaingia kwa wepesi. Kuna kufanikiwa Bwana ameachilia. Kuna baraka Bwana ameachilia. Omba kabisa, omba kabisa, ita Bwana. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunaharibu vikao vyote ambavyo walikaa and subjected you to that pain. Kwa jina la Yesu tunaharibu vikao vyao, tunaharibu makusudio yao, tunaharibu kazi zao. Hao waofu ripa kapa rakaba bam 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 lam bam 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 ripa ba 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 la ba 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 rika ba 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 rimasekere barabaraba bam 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 sekeriba riba ba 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 ba. Ninasikia mbingu zimefunguka kabisa. Uwepo wa Bwana umejaa mahala hapa. Nguvu za Bwana zimejaa mahala hapa. Neema Bwana ameiachilia. Nguvu za mbinguni zinatembea kwa njia isiyo ya kawaida. Yeni sheta hapara parakata. Seke teke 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 baba. Riba baba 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 baba. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Just concentrate for 5 minutes. Something new is coming your way. Eka baba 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 baba. Riba kata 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 baba baba baba. Mungu anatafuta mahali atakaa kwa moyo wako, na ni mahali hapo inatengenezwa sasa. The dwelling place of God in your heart. Ndio hiyo. Shenamate hambagatagabo banda baba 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 reba baba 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 reba baba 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 baba. In the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Jiachilie kabisa, jiachilie kabisa, jiachilie kabisa, jiachilie kabisa. Ah, kuna upako, kuna upako, kuna upako, kuna upako, kuna upako wa Mungu. Amen. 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 Lord, we thank you. Mshukuru Bwana. Mwambie ni asante. Sasa nataka urudie nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu. Pamoja na nguvu za mbinguni na upako wa Roho Mtakatifu. Sasa ingia ndani yangu. Nizae matunda Ya wokovu, matunda ya Roho, na nitembee na nguvu na neema na kibali na upako wako Bwana, in the name of Jesus. Sasa itisha hizo vitu, ambia Bwana ya kwamba nimetengeneza makao yako ndani yangu, sasa nijaze, sasa nijaze, unijaze kwa mafuta yako, unijaze kwa vipawa zako, unijaze kwa nguvu zako, unijaze kwa neema yako, unijaze kwa nguvu za maombi, unijaze kwa nguvu za kukutafuta. In the name of the Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu. Ambia Mungu akutaje, akujaze na utajiri, akujaze na wema, akujaze na uweza wa kiungu, akujaze na hekima yake, utembee katika njia zake kwa urahisi na kwa wepesi, ufanikiwe katika maisha haya katika jina la Yesu. In the name of the Lord, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Kuna mtu atajazwa na Roho, ataanza kunena kwa lugha hapa. Yes. Maanake ninaona Roho Mtakatifu akifanya kazi. Kuna vipawa na karama anaashiria. In the name of Jesus. Shakapakalabositaba. Bam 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 botalabozikitaka baba. Baba, ninakuomba, anoint these people. Hawa ni watu wako, na hawa watu Bwana umewasamehea. I declare this is a congregation of the righteous. I pray that the power of the Holy Spirit ambayo inapatia watoto wa Mungu vipawa na inainua watu wa Mungu, inapeana vipawa vya hekima na ufahamu. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, move, tembea mahala hapa, tembea mahala hapa, tembea Roho wa Bwana. Karama za watu wako zilizozimwa na uovu, zikazimwa na shetani, sasa Roho wa Bwana washa moto ndani yake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes. Tutulie tu hivyo kidogo tukiwa tumeinua mikono yetu. Ninaona kuna kitu kubwa Bwana anataka kufanya na wewe. Tulia tu, tulia tu. In 1 minute time, let us see what the Lord wants to do with us. Oh yes. Oh yes. Kuna manabii Bwana atainua hapa. Watanena na wazungumze sauti ya kuaminika. In the name of the Lord. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Kuna mtu Mungu atatumia kwa njia tofauti tofauti to edify and to build the kingdom of God. Yes. Yes, ninasikia Bwana akisema kuhusu karama za kuongea. Karama za kuongea. Oracle gifts. Karama za kuongea. Hekima ni kuongewa inaongewa. Ufahamu ni kuongewa inaongewa. Ninaomba Bwana aguze, aguze, aguze huyu mtu. Aguze huyu mtu. Bwana akuguze mahali ulipo. Yes, katika jina la Yesu. Watu ambao watanena maneno ya Mungu na watakuwa na courage kubwa katika jina la Yesu. May the Lord touch you. Touch you wherever you are. Touch you in the name of Jesus. Touch you in the name of Jesus. Guswa na Bwana, guswa na Bwana, guswa na Bwana. Verbal gift, verbal gift, verbal gift, verbal gift. Ndio Bwana anaashiria, ndio Bwana ameashiria, Bwana anaashiria katika jina la Yesu.
Receive it in the name of the Lord. Receive it in the name of the Lord. Lord, I give you praise. Si kuna watu watatembea na sauti ya Bwana. Kuna watu watatembea na vipawa za Bwana. May the Lord manifest his glory and his power katika maisha yako kwa jina la Yesu. Wacha tuombe na wale watu ambao ni wagonjwa. Magonjwa ile mtu anaambiwa utakunywa dawa maisha yako yote. Terminal diseases. Iwe ni sukari, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni diabetes. Just come. Mtu yoyote ako na condition ambao umeambiwa utatumia dawa maisha yako yote, come to this altar. Hata hakuna mtu atakuwekelea mkono. Unafika tu kwa madhabahu na uponyaji inaingia ndani yako. Life ya Mungu inaingia ndani yako katika jina la Yesu. Just come here. Come on this side. Come on this side. Come on this side. Simama tu hapa. Simama hapo. Inua mikono yako. Simama hapa. Inua mikono yako. Simama hapo. Inua mikono yako. Sasa maisha yako na madawa. Si ni iniquity inafanyaga madawa ihitajike kwa mwili. Na Bwana ameiondoa. Bwana ameiondoa. Sasa inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Hata hatuulizi ni nini ambayo imekuwa kwa mwili, lakini kwa jina la Yesu, as you stand on this altar today, hautatoka hapa na hiyo ugonjwa. Father, I pray, let the life of Christ that dwells in the righteous place in our hearts, sasa ingie ndani ya hawa wadugu na hawa wadada na wapone kwa jina la Yesu. Wapone kwa jina la Yesu. Ndio hiyo. Sasa hiyo mapepo ilikuvamia inaenda tu moja kwa moja. Ndio hiyo. Inaenda. Iachilie tumbo na iachilie damu na iachilie nyama zako na mishipa kwa jina la Yesu. And you are healed in the name of Jesus. Aniangalieni, niangalieni nyinyi mko hapa. You are healed. Mumepona. Mumepona. Nyinyi mumepona. Amen. And it is done in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sasa tunaweza keti. Si Mungu amewaponya? Tupigia Yesu makofi. Baba, ninabariki watu wako. Ninaomba ya kwamba uwainue na uwabariki. Naomba uwatendee mambo makubwa. Naomba neema yako iwe nyingi kwao. Yule ambaye amekuwa na rejection kwa sababu iniquity. Iniquity imeondoka Bwana. Ninatangaza kibali juu yake. Milango yote iliyofungika kwa sababu ya kukataliwa, sasa Bwana ninaomba ya kwamba imrudie kwa jina la Yesu. Every opportunity you lost, I declare in the name of the Lord Jesus, ikaweze kukurudia kutoka sasa, ikaingia maisha yako kutoka sasa. In the name of the Lord Jesus, all what you lost because of iniquity, I declare in the name of the Lord, let it come back. We call it back. Tunaita sasa. Wenye walishikilia waachilie kwa jina la Yesu. Wenye walishika waachilie in the name of Jesus. Wenye walishika waachilie, waachilie, waachilie nafasi zako katika jina la Yesu. I declare open doors. I declare new grace, new anointing katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba sasa ukubalike, na mahali popote utaenda na mahali popote utaingia, nguvu za Bwana zinakutambulisha, neema ya Bwana inakutambulisha. Usikuwe mtu wa kawaida kutoka sasa katika jina la Yesu. I declare you'll have influence katika hiyo biashara, katika maisha yako, katika nyumba yako. In your career you'll have influence. In the area of finances you'll have influence. In the ministry you'll have influence. In the name of Jesus, receive that anointing of God. Pokea mafuta ya Bwana ambayo ataleta hiyo influence kwako katika jina la Yesu. In the name of Jesus, receive it in the name of Jesus.
Acha mkono wa Bwana ukuguse katika jina la Yesu. I thank you, Lord, and I praise that I give you glory and honor in Jesus' name. Amen. You are blessed. Amen. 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 Chatuleta mtumishi wa Bwana kwa makofi mazuri.
We worship you, Lord.
Asante, Reverend Miriam. Thank you so much. We give God all the glory.
We give you praise.